Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa katika makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara, ambapo leo hii jeshi hili la polisi mkoa huu umetoa taarifa ya washtakiwa 9 kufikishwa mahakamani katika makosa mbalimbali ikiwemo pia ukatili wa kijinsia na mmoja pia kuhukumiwa miaka 30 na faini ya shilingi milioni 1, lakini pia kupewa adhabu ya viboko 12 kwa makosa ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 14. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, na mimi naitwa Charles Mangwe.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka limefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 9 kwa makosa ya ukatili wa kijinsia na watoto. Ambapo watuhumiwa hao wamepatikana na hatia kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara, Severini Leons, huyu ana miaka 25, ni mkulima, ni mkazi wa kijiji cha Matufa. Huyu alihukumiwa jela miaka 30 na kuchapwa viboko 12 wakati wa kuingia na wakati wa kutoka, na vile vile kulipa fidia ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumbaka mtoto. Huyu mtoto ana umri wa miaka 14. Sambamba na hilo, tarehe hiyo hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara, Shabani Jumanne, huyu ana miaka 20, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Magugu, alihukumiwa jela miaka 30 kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 16. Na tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Mbulu, Martin Kisori, huyu ana miaka 24, huyu ni mkulima, ni mkazi wa Basutu. Alihukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kumbaka mtoto, huyu ana umri wa miaka 11. Pia tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Hanang, Ramadhani Hali, huyu ana miaka 32, ni mkulima, ni mkazi wa Galangala, alihukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kumbaka mtoto wenye umri wa miaka 14. Matukio haya tumeyatoa tukizingatia kwamba haya ni matukio ya ubakaji. Kwa nini ni ubakaji? Ikizingatiwa kwamba tupo kwenye kampeni ya kuzuia au kupambana na makosa ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Na kwa mkoa wa Manyara kilele ni siku ya tarehe ya leo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2022 ambapo yanafanyika kitaifa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo ndio maana nimetoa matukio hayo ya kubaka, kwa sababu haya matukio ni ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo nisione kwamba kwa nini makosa ya tumetoa matukio haya ni makosa ya kubaka, sio makosa mengine. Lakini niseme tu kwamba Jeshi la Polisi tunaendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na makundi mbalimbali. Leo ni kilele cha kampeni ya kuzuia makosa hayo, lakini Jeshi la Polisi bado tunaendelea kutoa elimu na tunawaomba wananchi wazidi kushirikiana na Jeshi la Polisi. Tunajua wanashirikiana na Jeshi la Polisi, lakini waongeze kasi ya ushirikiano na Jeshi la Polisi ili tuweze kutokomeza kabisa makosa haya ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto katika mkoa wa Manyara.